Hakika mtazamaji, ninamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu ametukutanisha tena siku hii ya leo kwa ajili ya kuzungumza masuala kadha wa kadha kutokea hapa Mamlaka ya Serikali Mtandao. Jina langu ninaitwa Musa Magali Enoch kutoka Mamlaka ya Serikali Mtandao na ninakukaribisha kwenye mfululizo wa vipindi vya huduma za serikali kidijitali. Vipindi hivi mtazamaji, vinaandaliwa na kuletwa kwako na Mamlaka ya Serikali Mtandao, lengo kuu likiwa ni kukutanabaisha kuhusu majukumu, huduma pamoja na kazi zinazofanywa na Mamlaka ya Serikali Mtandao. Lakini pia mtazamaji, siku ya leo sasa tunakwenda kuuzungumzia mfumo mwingine tena wa hisa kiganjani kutokea soko la hisa la Dar es Salaam. Karibu.
Mamlaka ya Serikali Mtandao eGA ni taasisi yenye majukumu na mamlaka kuratibu, kusimamia na kukuza jitihada za serikali mtandao pamoja na kuhakikisha uzingatiaji wa sera, sheria, kanuni, viwango na miongozo ya serikali mtandao kwa taasisi za umma. Sasa makao makuu ya Mamlaka ya Serikali Mtandao yapo mji wa serikali Mtumba jijini Dodoma, mtaa wa Mtandao. Na kwa taarifa zaidi kuhusu mamlaka, tembelea tovuti yetu ya www.iga.go.tz pamoja na kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Tumia huduma za serikali mtandao kukamilisha azma ya serikali ya kidijitali.
Kutoka soko la hisa la Dar es Salaam DSE, mtazamaji, tunaozungumzia mfumo wa hisa kiganjani, mfumo unaotajwa kumsaidia sana mwananchi, hasa mnunuzi wa hisa. Sasa hivi haikuhitaji tena utoke mahali ulipo na kwenda sehemu nyingine, aidha kwa brokers, yani kwa maana madalali, kwenda kufanya shughuli yako kwa maana ya kununua ama kuuza hisa. Popote pale ulipo kwa kutumia simu yako ya mkononi. Unaweza pia ukawa na simu ya kitochi, unapiga nyota 152 nyota 00 alama ya reli na kisha unaingia katika upande wa DSE ama soko la hisa la Dar es Salaam. Hapo utaweza kukamilisha huduma ambayo unahitaji. Sasa basi, nini maana ya mfumo huu? Lakini pia mfumo huu basi una tija gani? Tayari nimepita ama nimetembelea soko la hisa la Dar es Salaam na sasa hivi na kukutanisha naye mkurugenzi mtendaji wa DSE akiwa pamoja na watendaji wengine. Wao wanatueleza kuhusu mfumo huu wa hisa kiganjani, namna ambavyo unafanya kazi katika taasisi yao. Lakini nikukumbushe tu kwamba mfumo huu umesanifiwa kutengenezwa na Mamlaka ya Serikali Mtandao kwa kushirikiana na DSE.
Soko la hisa Dar es Salaam ni soko kwa maana ya linakutanisha wanunuzi na wauzaji wa bidhaa, na bidhaa kwa muktadha huu ni hisa pamoja na hatifungani. Na hisa zinakuja hapa kwa sababu kampuni zinakuwa zinahitaji mtaji katika wakati fulani, na mitaji tunajua inapatikana kwa njia mbalimbali. Na moja kati ya njia ya kupata mitaji, na zaidi hii mitaji ya muda mrefu, ni kwa kuuza hisa. Kwa hiyo hisa zinauzwa na kampuni inapata mtaji, na baada ya hapo hizo hisa zinaorodheshwa hapa katika soko la hisa ili kuwapa wawekezaji fursa ya kuuza na kununua kwa bei ambayo inaamuliwa na nguvu ya soko. Tukaona tuje na ubunifu ambao tulikuwa tunafanya pamoja na serikali mtandao kwa maana ya eGA, kutengeneza mfumo ambao tunauita hisa kiganjani kwa ajili ya kuwawezesha Watanzania waweze kununua na kuuza bidhaa ambazo zimeorodheshwa katika soko la hisa kwa kutumia simu zao za viganjani, kwa maana ya zile simu janja, lakini hata hizi simu za kawaida ambazo tunaziita vitochi.
Mfumo wa hisa kiganjani ni moja ya vitu ambavyo DSE imekuja navyo katika kuhakikisha kwamba tunawafikia watu public kwa ajili ya kuwahamasisha kununua hisa. Huko nyuma ilikuwa ni kwamba public inaenda kwa brokers wa DSE kwa ajili ya kununua hisa physically. Kwa hiyo kwa watu ambao wako mbali, kwa mtu ambaye yuko busy na kazi muda wote, ndo DSE imekuja na hiyo initiative ya kuweza kuwahamasisha wa public kuweza kununua hisa kwa urahisi zaidi. Ndo hapo hisa kiganjani ilipokuja, ambapo mtu anaweza akawa katika meza yake akaingia kwenye simu yake akajirejista na akaweza kununua hisa.
Pamoja na hayo lakini pia tulitaka kufahamu ni kipi kiliwasukuma DSE kushirikiana na Mamlaka ya Serikali Mtandao eGA Kuanzisha mfumo huu wa hisa kiganjani?
Ni fursa ambayo ilikuwa haipo na sasa ipo. Kwa hivyo watu wengi wanafurahia kwamba tumeweza kufanya experience yao ya uwekezaji iwe rahisi zaidi, lakini vile vile wakiwa wao wanaicontrol zaidi kuliko zamani ambapo walikuwa wanajaza makaratasi unapeleka kwa dalali, hauna uhakika kama ni lini ambapo uwekezaji wako utakamilika. Lakini kwa sasa hivi unaufanya ukiwa na convenience ya sehemu yoyote ambayo utakuwepo.
E-Government Authority imetusaidia katika kwanza kujenga mfumo, kwa maana ya kwamba ndiko mahali ambako tumeweza kupata wahandisi ambao wameweza kujenga mfumo huu, na vile vile tumeweza kupata ushauri wa kiteknolojia katika kuona namna gani ambavyo tunaweza tukamfanya mfumo wetu kuweza kuwa bora zaidi.
Vile vile mtazamaji, ninaamini nawe pia una shauku ya kutaka kufahamu mfumo huu unafanyaje kazi. Sasa basi, watendaji wa DSE wanatupitisha katika namna nzima ambavyo mfumo huu unavyofanya kazi.
Mfumo wenyewe una sehemu tatu. Moja kati ya hizo sehemu ni kuwezesha wenye simu za kitochi kuweza kutumia mfumo vile vile, na inaitwa USSD. Kuna USSD code ambayo ni *152*00#, lakini vile vile kuna app pamoja na web ambazo vile vile kwa zile simu janja mtu anaweza kuzitumia vile vile katika uwekezaji. Kwa hiyo ni mfumo ambao umeangalia mazingira ya mtu yeyote yule ambaye ana simu janja, lakini vile vile simu za vitochi.
Mfumo huu umeundwa kwa kuunganishwa pia na mifumo mingine. Kwa mfano, tumeunda mfumo huu pia kwa kuhakikisha kwamba tunaunganishwa na mfumo wa serikali wa vitambulisho vya serikali, na vile vile mfumo huu umeunganishwa pia na mfumo wa malipo wa serikali, kwa jina lingine wao wanaita GPG. Kwa maana hiyo Mtanzania yeyote anaweza kutumia mfumo huu na akaweza kulipa malipo yake, na vile vile Mtanzania yeyote ambaye tayari ameshakuwa ameandikishwa NIDA anaweza kutumia mfumo huu. Kwa hiyo wawekezaji wetu sasa wana taarifa ambazo zilizokuwa zimekamilika, na vile vile wanaweza kufanya malipo yao katika namna ambayo ni salama zaidi, kwa maana ya kwamba mfumo huu wa malipo ni mfumo unapitia katika mfumo mkuu wa serikali.
Lakini ukweli ni kwamba tangu wakati huo, kwa mfano, kuna wawekezaji kama 10,000 ambao wamefungua akaunti za kiuwekezaji katika kipindi hiki, na kati ya hizo asilimia kama 30 ambazo ni akaunti zaidi ya 3,000 zimefunguliwa kwa kutumia hisa kiganjani. Lakini muda unavyozidi kwenda, tunavyozidi kujulisha umma zaidi, Watanzania wanavyozidi kujua zaidi juu ya huduma hii na jinsi wanavyoweza kuitumia, tunatarajia kwamba kutakuwa na matumizi makubwa zaidi ya wawekezaji, sio tu kufungua akaunti, lakini vile vile kuzitumia hizo akaunti katika uwekezaji wao.
Lakini kwa kuwepo hiyo huduma ya hisa kiganjani ni kwamba lazimiki mtu kusafiri kutoka eneo moja kwenda lingine, anaweza akanunua hizo hisa sehemu yoyote alipo. Kwa hiyo inamrahisishia katika masuala ya muda, pia inamrahisishia katika masuala ya gharama ya kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Pia inaongeza upande ufanisi kwa sababu ana uwezo wa kuangalia hata ripoti zake na akaunti yake ikoje na balance pia anaweza akaangalia kupitia hiyo hisa kiganjani.
Utakumbuka hapo awali mtazamaji, nilikueleza ya kwamba mfumo huu wa hisa kiganjani umetengenezwa na mamlaka ya serikali mtandao kwa maana eGA kwa kushirikiana na wataalamu wa ndani wa serikali, na nikataka kufahamu basi sasa mashirikiano yakoje katika uanzishwaji wa mfumo huu. Swali hilo nilimuuliza mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya serikali mtandao Mhandisi Benedict Beni Ndomba, naye alitueleza haya.
Tumeshirikiana na wenzetu wa DSE kutengeneza mfumo unaoitwa Hisa Kiganjani ambao unapatikana kupitia simu za mkononi, smartphone na zile ambazo sio smartphone, kwa nyota 152 nyota 00 reli. Ukiingia hapo utakutana na menu ambayo pia DSE iko pale. Kikubwa ni kwamba DSE walitaka wafikie watu wengi zaidi waweze kununua hisa na kuuza hisa kupitia DSE, na pia wataka walete urahisi wa mtu, sio lazima aende kwa broker au aende kwenye ofisi kufanya hiyo biashara, anaweza kufanya popote alipo akiwa na simu yake. Kwa hiyo tukashirikiana nao ili kujenga mfumo, na mfumo sasa hivi unatumika wa Hisa Kiganjani, na DSE tunaamini kwamba umeleta mabadiliko kwa DSE Na pia wananchi wanaweza kufikia huduma za DSE kwa urahisi zaidi kuliko ilivyokuwa kabla ya kutengeneza huo mfumo.
Lakini pia mkurugenzi mtendaji wa DSE Moremi Marwa, una lipi la kuongeza kuhusu mashirikiano ambayo mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya serikali mtandao Mhandisi Benedict Beni Ndomba ametoka kueleza hapo punde?
Mashirikiano yamekuwa ni mazuri, tumefanya kazi vizuri kwa kushirikiana kwa pamoja, na hata sasa hivi tunaendelea kufanya hiyo kazi kwa kushirikiana kwa pamoja. Kwa hivyo ni kutoa tu shukrani kwa kweli kwa dedication pamoja na timu ya mainjinia wa eGA pamoja na wafanyakazi wengine ambao tumekuwa tukishirikiana nao, kuendelea kushirikiana kwa sababu kama ninavyosema ni mfumo ambao ni endelevu. Kwa hivyo mashirikiano yanaendelea kuwepo siku zote katika maeneo ambayo yanahitaji mabadiliko katika mfumo wenyewe.
Joy Marie Charles, yeye ni mwanafunzi kutoka chuo cha usimamizi wa fedha IFM. Yeye pia tulimuuliza kuhusu mfumo huu na namna ambavyo anauelewa, lakini pia namna ambavyo amekuwa akiutumia mfumo huu. Karibu.
Mimi nilipata fursa ya kusikiliza au kufanya hii kitu kuanzia mwaka jana mwezi wa 9. Yes, na lengo langu la kuanza kufanya hii ni kwa sababu walikuwa wameweka shindano la wanafunzi ili waweze kuendeleza na kuweza kupata ideas kupitia hii kitu walikuwa wameanza. Sasa mimi nilikuwa nanunua kupitia lile shindano kwamba unakuwa unajifunza portfolio zipi, share zipi na kampuni gani ambayo utaweza kununua. So mimi nilikuwa nanunua kupitia zile virtual balances ambazo walikuwa wameziweka exactly. Mimi personally ninaona kuna faida nyingi, lakini mojawapo ambayo mimi naipenda ni kwamba inakuwa ina time management, inakuwa haiconsume muda mwingi. Kwa mfano mtu anaweza kuta yuko huko labda somewhere else ambapo labda pengine anatakiwa kuja hapa. Sasa unakuta like ili preserve muda wake lazima awe anatumia hiyo hisa kiganjani ili iweze kupreserve ile muda wake asiconsume sana. Au mtu mwingine anatakiwa labda awe ofisini muda huu na akichelewa kuna a lot of queues at the road, so itamfanya mtu achelewe. Lakini akiwa na hisa kiganjani itamrahisishia yeye hata muda wake utakuwa much more preserved na ataweza kufanya vitu vingine. Pale ambapo wanahisi wanaweza kuboresha, waendelee kuboresha zaidi, lakini pia waendeleze kwa sababu kutoa ile awareness kwamba watu wanatakiwa wawe na hisa kiganjani ili iwarahisishie hata kwenye hiyo time management.
Naam, asante. Lakini sasa wito pia ukatolewa kuhusu mfumo huu.
Wito wangu ni kwamba huko nyuma tulikuwa na kilio kwamba soko linaonekana kama linapatikana zaidi kwa watu walioko Dar es Salaam, kwa maana ya watu pamoja na taasisi ambazo ziko katika jiji la Dar es Salaam, na hivyo ikaonekana kwamba watu walioko maeneo mengine ya nchini kwetu inakuwa na ugumu kufikika. Lakini sasa hivi kwa kutumia hisa kiganjani, soko linafikika kwa mtu yeyote yule, sehemu yoyote ile aliyopo na kwa wakati wowote. Kwa hivyo Watanzania kwa kuwa sasa wana fursa kokote waliko ya kushiriki katika kumiliki mitaji katika nchi yao, na kwa hivyo uchumi unavyokuwa unakuwa, mitaji inavyokuwa inakuwa, faida za mitaji inavyokuwa zinapatikana, Watanzania wengi zaidi waweze kushiriki katika kuwezesha uchumi wao kukua, lakini na wao vile vile uchumi wao wa mtu mmoja mmoja kuweza kukua kwa kupata faida zinazotokana na kumiliki mitaji.
Nikushukuru tena mtazamaji kwa kujiunga pamoja nasi kuanzia tulipoanza kipindi hiki na hadi sasa tunafikia tamati ya kipindi hiki. Tumekuwa pamoja kwa moja, naamini pia umejifunza leo mengi kuhusu mfumo huu wa DSE kutokea soko la hisa la Dar es Salaam. Una maoni yoyote? Karibu tuandikie katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii mtazamaji. Instagram, Facebook na Twitter tunapatikana kwa jina la eGA Tanzania. Lakini pia kipindi hiki na vinginevyo vingi tumekuwekea katika ukurasa wetu wa YouTube. Tunapatikana kwa jina la eGA Online TV. Huko nako pia unaweza ukatazama ukaweka maoni yako, lakini pia ukashare na kwa wengine ili nao waweze kupata elimu hiyo. Tutembelee pia katika tovuti yetu ya www.ega.go.tz. Utaweza kujifunza yaliyo mengi zaidi pia. Niseme asante mtazamaji, mimi ninaitwa Musa Magali Enoch. Hadi wakati mwingine.